Lakini kwa sasa tunataka kuingia moja kwa moja katika mada yetu ya hii leo inayohusu ukeketaji. Nakumbuka kuwa ikiwa msimu huu ambapo shule zimefungwa, kuna maeneo ambapo wasichana wanapata tabu kwa sababu wanajaribu kutoroka mila hii ya ukeketaji ambayo huwa inaelekea kwa maswala pia ya ndoa za mapema na mimba za mapema. Lakini kabla ya kuingia katika sehemu yetu ya mdahalo ambapo Swale Mdoe na wageni ambao watakuwa wanaeleza tu zile hatua ambazo zimepigwa kufikia sasa katika kupiga vita tamaduni hii. Hebu kwanza tuelekee katika kaunti ya Pokot Magharibi ambayo ni mojawapo ya kaunti ambazo zimetajwa kuwa tamaduni hii imekithiri. Collins Shitiabai anaungana nasi hivi sasa akiwa tu na baadhi ya wananchi wengine, nadhani ni wale ambao walikuwa wanatekeleza ukeketaji awali lakini sasa wameacha kazi hiyo. Shitiabai.
Asante Mashirima, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika eneo la Chepareria katika boma la Mheshimiwa Teresa Lokichu. Ni mojawapo wa wale ambao waliathiriwa na tamaduni hii ambayo ilipitwa na wakati, kwani licha ya kukeketwa pia aliweza kuingizwa katika ndoa za mapema. Kama ulivyosema hapo awali Mashirima, ni kwamba visa vya ukeketaji katika kaunti ya Pokot Magharibi imeathiri pakubwa elimu ya mtoto msichana katika eneo hili. Hivyo basi wanaharakati wa kutetea haki za mtoto msichana wamejitokeza kimasomaso ili kuhakikisha hali hiyo inapungua katika kaunti ya Pokot Magharibi, huku takwimu zikionyesha kuwa zaidi ya 20% hivi imeweza kupungua kutoka katika ile 69% ya ukeketaji katika kaunti ya Pokot Magharibi. Kando yangu ni Koche Mtai, mojawapo wa wale ambao waliathirika na swala hili. Huyu ambaye pia nitazungumza naye anaitwa Bi Teresa Lokichu, pia ni mama aliyeathirika na swala la ukeketaji katika eneo hili. Ambayo unamuona na shona shanga pale ni mmojawapo wa wakeketaji ambaye aliasi mila hiyo, anaitwa Rebecca, ambapo ataweza kutuelezea ni kwa nini aliamua kuasi mila hiyo na ameamua kujiingiza katika masuala ya kushona shanga ili kujipatia mapato baada ya kuacha mila hiyo iliyopitwa na wakati. Moja kwa moja ndazungumza naye Bi Teresa Lokichu aweze kutuelezea, je, ni nini inawachochea wasichana katika eneo hili, kwa sababu tunakuta kwamba wakati mwingine ni wasichana wenyewe wanajipeleka kukeketwa. Ni nini inawachochea wasichana kuenda kukeketwa na kuendelea kujiingiza katika mila hii iliyopitwa na wakati?
Sandy Collins. Uchochezi ambaye inachochea watoto ni marafiki ambaye pengine hawajaenda shule, ndio inachochea wale wengine waweze kukeketwa, na ndio unaona wanaenda ndoa ya mapema. Ni kwa sababu wanaona wale wengine pengine wakikeketwa, pengine wanaona ni mzuri. Na uchochezi ingine ni wale vijana ambao wanaoa hawa watoto, ama hata mtoto akimaliza shule unaona hata wengine wana wazee yao wanarudi, ama wamama mkwe, unaona wanaambia watoto ama huyo mwanamke wa kijana, usikanyage boma yangu, usikamue ng'ombe yangu, ni kwa sababu hujakeketwa. Ndio unaona inarudisha watu tena kwenda kukeketwa. Ndio unaona sasa inachangia pahali kubwa kwenda kukeketa watoto. Hiyo ndio zaidi.
Okay. Rebecca, utuambie ni kitu gani ilikufanya wewe ukaacha hii mila hii iliyopitwa na wakati, na ni kwa nini watu wanatekeleza mila hii katika jamii ya Wapokot?
Ane kurenan Rebecca Ng'oria nya, ane kyocha mutin, acha mutin kung'ata tini kimutishan ombo wole Marpus kyomutan monung nyoman.
Rebecca anasema ni mkeketaji hodari na amekeketa watoto wengi huko upande wa Morpus.
Muulize ni kwa nini aliacha mila hii.
Rebecca kakiteb le kalkunete pistenyi mila noni po mutat and
Kikimurecha to tai nyopo tai kupka World Vision aa kupka kunetecha wakati noni kiwesto rodo ngo World Vision.
anasema wakati hiyo, wakati World Vision iliingia ndio wakaanza kutangaza ubaya ya ukeketaji.
Je, amekeketa watoto wangapi kufikia sasa?
Kimuta nyata Rebecca.
Kyamutan mutan monung chole 20 ombo asakong ando ka 40, ng'oru monung'o chomutan kony.
Kwa siku moja anakeketa 20 ama 40 watoto kama ni wengi wakikuja.
Otini kerer.
Na ni kitu gani ilimfanya nini akaanza kukeketa ama mila hii inasaidiaje?
Topustaye nyu kwatona kikitoryenyi kenetecha lo yee kikakini le mutat amominye monung nyo kisomanacha atoni ng'ata kemutacha monung kiyiltonecha.
Tangu wakati walikuwa wanakeketa watoto, watoto hawakusoma. Sasa lakini tangu wakati aliwacha kukeketa watoto, watoto wamesoma na wachakeketa hata watoto yake wawili, achakeketa watoto yake wawili. Andane Rebecca.
Awoi.
Pia kando yangu nitazungumza naye atuambie Koche Mtai, hii mila ni kwa nini jamii ya Wapokot ilikuwa ikifuata siku za hapo awali?
Mwoghoi Pokot nya
Kiswahili.
kutangu World Vision ilikataa mambo ya kutahiriwa, hasa watoto wengine akaenda kukataa mambo ya kutahiriwa, na wengine akatoroka kuenda upande ya reserve huko nje nje akatahiriwa. Hasa hiyo watoto wengine akakataa kabisa, hata ile yangu naye akaambia usipali kitu kama hiyo, kwa sababu hiyo kitu imekuwa mbaya, kwa sababu watoto wengi litahiriwa akakufa kwa sababu hiyo wamama hawezi osha mamkono na makisu akachanganya, hasa watoto akakataa hivyo.
Okay. Labda Mashirima, kabla sijarejea kwako pale studioni, ningelipenda tu kumuuliza Bi Teresa Lokichu, wao kama wanaharakati wa kutetea haki za mtoto msichana, kuzuia mambo ya ukeketaji na ndoa za mapema katika kaunti ya Pokot Magharibi, wanakabiliwa na changamoto zipi katika vita hii ya kuweza kukabiliana na hali hii?
Sitiabai, changamoto ya saa hii unaona kama Central, Pokot Central, wakati huu tungekuwa na gari saa hii tungekuwa tunaenda kuhubiri huko maneno ya ukeketaji, tuambie watu yetu uzuri ya masomo na ubaya ya ukeketaji, kwa sababu hata saa hii ukiona ukeketaji, mtoto akikeketwa anawacha shule na anaenda kuoleka mapema. Ya pili, mi nataka tu kuuliza watu wetu wa Pokot, mwenye amekeketwa kwani kuna certificate? Heri mtoto aende shule apate certificate yake, andikwe, alishe watoto yake, alishe kwake na alishe majirani na asaidie, au wawe mfano mzuri kama kwangu. Niko na watoto karibu 5-6 ambaye nimesomesha na sijakeketa na wameoleka na walienda mpaka university. Kwa hivyo ningeambia hawa watu ningeambia sasa wale World Vision, Action Aid na wengine wenye tunasaidiana nao, tupeleke corset ama twende tuhubiri huko upande wa Central, kwa sababu mwaka hii huko ndio imekuwa hatari sana, na inaonekana kuna NGO ambaye imekuja ya kuambia watu mkekete watoto.
Kama ulivyosikia vile Bi Teresa Lokichu amesema, mwenye amekeketwa hapatiwi cheti. Hivyo basi ukeketaji haina umuhimu wowote katika jamii ya Wapokot. Wanasema wenyewe, wanasema kwamba wakiwakeketa wasichana huenda msichana huyo akakuwa na mali nyingi wazazi wake, lakini kulingana na mila hii ambapo wanaharakati wa kutetea haki za watoto wasichana wanasema kwamba ni mila ambayo imewanyima watoto wasichana katika eneo hili haki zao za kimsingi kama vile kupata elimu na pia kuingizwa kwa ndoa za lazima na ndoa za mapema. Kutoka kwangu hapa katika mji wa Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima.